Naam, shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Bible Challenge ambacho kinapatikana hapa hapa St.Matthew'sTV kila Ijumaa saa 10 kamili jioni. Nimekutana na dada hapa, atajitambulisha jina lake na mahali anapotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, amina. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Adela John, natokea hapa Majohe.
Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje siku ya leo?
Ibada ya leo imekuwa nzuri na ya baraka sana.
Amina, amina. Wazo kuu labda lilikuwa ni nini? Watu wanatamani kujua wazo la wiki hii lilikuwa ni wazo gani katika ibada ya leo?
Wazo kuu lilikuwa ni utii wa neno na tumejifunza pia leo, naamini makanisa mbalimbali kulingana na ufunuo wa Roho Mtakatifu watu wamejifunza, lakini basi na mimi pia katika ibada ya leo nimepokea kitu pia kupitia hili wazo kuu.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ya kwamba ni nani aliishi miaka mingi katika Biblia?
Amina. Huyu anaitwa Methusela kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 5 kuanzia aya ile ya 25 mpaka ile aya ya 27. Anasema Methusela alikufa akiwa na miaka 969.
Amina, amina. Kuna watu hawamjui huyo Methusela. Labda uwafafanulie kidogo, yani uelezee kidogo.
Huyu alitoka kwenye uzao wa Ibrahim.
Amina, amina. Unaweza kutuma salamu kwa watu watatu ambao unatamani wajumuike katika kipindi hiki?
Asante, napenda kutuma salamu kwanza kwa wazazi wangu, mama yangu mzazi Claire akiwa hapa hapa Majohe, lakini pia baba yangu mzazi John akiwa hapa hapa Majohe. Na salamu zangu za mwisho ziende kwa Wakristo wote ambao Mungu ametupa neema katika siku ya leo. Mungu atubariki, lakini pia tuishi kile ambacho tumefundishwa kwa habari ya utii wa neno. Amen.
Amina, amina. Unashauri nini? Labda nasikia kuna kongamano katika mwezi huu unaofuata, mwezi wa 7.
Naam, ni kweli mwezi wa 7 kuanzia tarehe 4, 5 na 6 ambazo ni siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo kipekee nikiwa kama mdau wa Uamsho na wakaribisha Wakristo wote wa Anglican, lakini pia na madhehebu mbalimbali tunawakaribisha. Kuna mambo mengi sana ambayo tunajifunza na tunayapata kupitia kongamano lile. Kwa hiyo karibuni sana, mje tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu, tuombe, tumtukuze Mungu kwa kila namna. Amen.
Amina, amina. Nadhani wamesikia ujumbe huo kuhusu uamsho kwa herufi kubwa. Basi uwe na siku njema.
Amina, nashukuru, barikiwe.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kipindi chetu cha Bible Challenge. Nimekutana na dada hapa, atajitambulisha jina lake na mahali anapotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Janet Mbago, natokea St. Matthew ya Majohe.
Amina, amina. Ibada leo ulionaje siku ya leo?
Ibada leo ilikuwa nzuri sana, inatufundisha utii, wazo kuu ni utii, kwamba tukafundisha kutii kwa kila mmoja, sio tu kwa mzazi bali hata kwa watu mbalimbali, na pia katika swala zima la utii, endapo tutatii kila kitu, basi kila kitu kitaweza kufanikiwa.
Amina, amina. Unashauri nini kwa ambao hawajafika siku ya leo au hawajapata nafasi ya kuhudumu siku ya leo katika ibada?
Nawaombea kwa sababu baadhi yao pia kuna wengine wana udhuru mbalimbali kutokana na maradhi au safari au chochote kingine chochote ambacho kimewakutisha katika ibada ya leo. Basi naombea hata Jumapili ijayo tushirikiane pamoja kwa jina la Yesu.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ni nani aliishi miaka mingi katika Biblia? Naam, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kipindi chetu cha Bible Challenge. Nimekutana hapa na watoto wa Sunday School. Swali letu linaendelea kama kawaida, lakini kuna mchezo mmoja hapa ambao ni kwamba nitawatajia kitabu cha Biblia, alafu atakayekuwa wa kwanza kusoma hiko kitabu basi ndo atakuwa mshindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unaitwa nani?
Grace Simon.
Naona unaitwa nani dada?
Carlos Christian.
Nani?
Carlos Christian.
Amina, amina. Kitabu chetu cha leo kinatoka katika kitabu cha Mwanzo 5 kuanzia mstari ule wa 25.
Go kwa.
Mwanzo 5 mstari wa 25, wa kwanza ndo atakuwa mshindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wa kwanza.